Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, ninakualika na kukukaribisha tena siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022, ikiwa ni juma la 18 mwaka C wa Kanisa. Anayekuletea tafakari ya leo ni mimi Padre Rogasian Msafiri, mlezi wa shule ya Kanisa Katoliki ya Biblia, Ufuasi na Uenezaji Injili iliyoko Mbezi Temboni, Kibanda cha Mkaa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Nahumu sura ya kwanza aya ya 15 na sura ya pili aya ya 3, sura ya pili aya ya pili na sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 3, ya 6 hadi ya 7. Na somo la Injili ni Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 24 hadi 28. Na sasa tusikilize somo la Injili. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu Mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Amini nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Neno la Bwana. Ndugu yangu mpenzi, kuna wakati sisi wanadamu tunajiona kwamba sisi ni zaidi kuliko kumuona Yesu Kristo. Tunajiona sisi zaidi kuliko kumuona Yesu Kristo. Na kuna wakati tunajiona bora zaidi kuliko Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna wakati tunayaona zaidi sana mambo ya ulimwengu na mambo yetu binafsi na kusahau yale ya umilele, yale ya mbinguni ambayo ni sawa tu na kuto kumuona Mwenyezi Mungu. Kuna wakati tunathamini sana vitu vya duniani hapa, tena vya kupita, na kusahau kabisa juu ya roho zetu na nafsi zetu ambazo ni za milele mbinguni. Tunaweza pia kutumia muda mrefu sana, tena mwingi sana, katika vitu vya muda mfupi hapa duniani: mali, cheo, utajiri, heshima na kadhalika. Lakini tukasahau kushughulika na roho zetu, na tukatumia muda mwingi sana katika mambo hayo na tukasahau, na pengine tunapatia muda mfupi sana vitu hivi ambavyo ni vya kupita. Mali zinapatikana tena zinapotea kwa haraka, lakini roho zetu na nafsi zetu ni za milele na za kudumu. Heshima, cheo, utajiri vyote hupita, lakini nafsi zetu sio za kupita na roho zetu sio za kupita. Hasa Bwana wetu Yesu Kristo anasema mtu akitaka kumfuata ajikane, ajikatae, aachane na haya mambo ambayo ni ya ulimwengu, alafu ajitoe amfuate Bwana wetu Yesu Kristo. Kujikana na kubeba msalaba ni kujikatalia baadhi ya mambo ambayo mwili huyathamini zaidi na kuyaacha. Kujikatalia, kuyaacha na kufuata mambo ya kiroho zaidi. Kujikatalia mambo ya ulimwengu ambayo ni ya kupita. Kujikatalia starehe za dunia ambazo ni za kupita. Kujikatalia vitu ambavyo si vya msingi na si vya muhimu. Kujitoa na kujimaliza ndio kujikana. Kuuza vile vitu vingine vyote ambavyo si vya kwetu, ambavyo tumevikuta tu hapa duniani, na kisha kudumu na kushikamana na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo inafaa wakati mwingine kujikatalia vitu ambavyo ni vipo tu, starehe, maisha ya ulimwengu hapa, kuzama katika vitu mbalimbali na mahangaiko mbalimbali, kuyaacha pembeni, kuyaachilia kabisa na kisha kushikamana vizuri na Yesu Kristo. Na hapo ndipo utakapoweza kuishi katika mafanikio ya kweli. Na hapo ndipo utaweza kumpata Yesu Kristo ikiwa utaachia mambo ya heshima. Unaweza ukajiheshimu zaidi ukamsahau Yesu Kristo. Tunaliona hata katika misa wakati mwingine mtu anaona yeye ni bora zaidi, ni heshima zaidi, hata hawezi kupiga magoti kwenye Ekaristi, eti yeye atachafuka, lakini kuliko kumheshimu Yesu Kristo. Kwa mimi najiona mimi bora zaidi, nitachafuka bwana, mimi siwezi kupiga magoti hapa chini, eti kisa mimi ni bora zaidi, mimi ni msafi zaidi, nguo zangu zitachafuka zaidi. Yesu Kristo ni zaidi ya haya mambo mengine ya namna hiyo ambayo ni ya kupita. Kwa hiyo tujaribu kujiachilia, kujikana na kujitoa na kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Tupoteze vitu vingine vya duniani, tupate vya umilele. Tupoteze vitu vile vya kupita, tupate vile vya kudumu vya mbinguni. Ninakutakia maisha mazuri ya baraka na neema, na Mungu akubariki.